Zahmid TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Faya ayuha al-ikhwatu al-kiram, ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa wakati mwingine tena, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunakutana kwa ajili ya kukumbushana hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipindi chetu pendwa Riyadhu al-Hikma, bustani ya hikma ya maneno matukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala rajulun ya Rasul Allah ayu dhanbi akbar, ayu dhanbi akbar? Qala an tad'uwa lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Qala thumma ayu? Qala an taqtula waladaka makhafatan an yat'ama ma'aka. Qala thumma ayu? Qala an tuzaniya halilata jarika. Faanzala Allahu azza wa jalla tasdiqaha walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba huyu katika masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa pia ni katika wasomaji wazuri wa Qur'ani na ni mufassiri mzuri wa Qur'ani katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alisema mtu mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka kujua na kujifunza mambo katika dini yake. Akamuuliza, ayu dhambi akbar, ni dhambi ipi kubwa sana ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sikilizeni kwa makini, ni madhambi yapi makubwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyataja katika hii hadithi. Amwambia dhambi ya kwanza, an tad'uwa lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni dhambi la kumsingizia Allah kuwa na mshirika hali ya kuwa amekuumba, au kumsingizia Allah kuwa na msaidizi hali ya kuwa amekuumba. Maana yake antushrika billahi shay'an, ni kumshirikisha Allah na chochote katika mambo ambayo yamekatazwa kisheria. Hii ndio dhambi ya kwanza kubwa kabisa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtajia huyu sahaba, na hii inasadikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameyanukuu katika wasia wa Luqman alayhi salam akimpa mwanaye, alimwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ambia ewe mwanangu usimshirikishe Allah kwa chochote, hakika shirki ni dhulma kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu shirki anapoifanya mwanadamu akaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au akaacha kumwomba Allah katika mambo ambayo wanadamu hawayawezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, au akaacha kumtegemea Allah katika mambo ambayo wanadamu hawayawezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, au akaacha kumtarajia Allah katika mambo ambayo wanadamu hawayawezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, anakuwa amedhulumu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na anakuwa amejiondoa katika sifa ya waadilifu, kwa sababu waadilifu ni wale ambao wanaweka kitu sehemu yake, wad'u shay'in fi mahallihi laiq bihi qawlan wa fi'la, ni kukiweka kitu sehemu yake kinapostahiki kwa maneno na vitendo.
Zahmid TV.